Thank you, Jesus. We worship you. We give you praise. We give you honor because of what you've done to our lives, O Jesus. We are humble at your throne of mercy, O Jehovah, because of who you are. We come into your presence.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nawakaribisha nyinyi nyote katika ibada ya Kiswahili ambayo iko katika parokia ya Bahati na inaongozwa na Wanalidima. Anayeongoza ni Fresia Nyambura ambaye ameokolewa na Bwana. Tutaenda moja kwa moja katika neno la kuongoza ambalo linatoka katika Wakorintho wa kwanza kifungu cha 4 mstari wa 2. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunakuheshimu, tunakuabudu. Tunasema ni asanti kwa vile umekuwa na kila mmoja wetu. Umetulinda katika hali ya wiki hii Mungu wetu, na wakati huu ukatuleta katika nyumba inayoitanishwa na jina lako. Tuanzapo ibada ya siku ya leo, Mungu wetu wa rehema, tuomba ukaweze kuanza pamoja nasi. Kuwa nasi tunapoanza Mungu wetu, na utakapofika tutakapotimiza Bwana ukiwa pamoja nasi, hatutasahau kukuambia unastahili. Tuwakushukuru kwa wale ambao wamefika katika ibada na hata wale wako njiani Mungu wetu, wakifika tushikanie, tubarikiwe pamoja Bwana, hatutasahau kukuambia unastahili. Wewe ni Mungu mwema, tubariki, tuonekanie. Tusamehe dhambi zetu ndio tukaweze kukubalika mikononi mwako Mungu wetu katika hali ya ibada ya siku ya leo. Anza nasi na tukitamatisha Bwana ukituongoza, hatutasahau kukuambia unastahili. Juu ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Bwana asifiwe. Sasa wakati huu tutakaribisha wale watatuongoza katika hali ya kusifu na kuabudu. Karibuni.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Baba wa milele,
Wa milele,
wa milele,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana,
wa milele,
wa milele,
wa milele.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna wewe kama wewe Yahweh, wa baraka,
Wa baraka,
wa baraka,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana,
wa baraka,
wa baraka,
wa baraka.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Mulungu. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh, wa milele,
Wa milele,
wa milele,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana,
wa milele,
wa milele,
wa milele.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Katikati ya miungu hakuna baba kama wewe.
Baba kama wewe,
Katikati ya miungu hakuna shalom kama wewe.
Shalom kama wewe,
Katikati ya miungu hakuna daktari kama wewe.
Daktari kama wewe,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
Katikati ya miungu hakuna mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe,
Katikati ya miungu hakuna Yawe kama wewe.
Yawe kama wewe,
Yawe kama wewe, mfalme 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 kama wewe.
Yawe kama wewe, Mfalme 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 kama wewe.
Ni asante Baba, tunakushukuru Baba kwa vile ulivyo mwema.
Hakuna aliye kama wewe Mfalme. Tunataka ujulikane ya kuwa unaishi Baba, ya kuwa wewe waweza yote ambayo hatuiwezi Mfalme. Ni asante Baba, tunakushukuru na tunakuhimidi asubuhi ya leo. Hakuna aliye kama wewe Mfalme, unastahili sifa na utukufu. Thank you Jesus. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Tuimbe sote.
Na ijulikane wewe ni Mungu.
Na ijulikane, na ijulikane.
Na ijulikane wewe waweza.
Ni asante Baba. Na ijulikane
Na ijulikane watenda mambo makuu.
unatenda. Na ijulikane.
Na ijulikane duniani kote.
Ni asante Baba. Tunasema unastahili Baba. Hakuna aliye mbele zako Mfalme. Unatembea mbele zetu Mungu Baba kwa vile unastahili sifa. Ndiyo maana tuko mbele zako miguuni mwako Mfalme, tukinyenyekea, tukitafuta uso wako Baba. Hakuna aliye kama wewe Mfalme, unastahili sifa na utukufu Baba. Ni asante Mfalme, ni asante Baba. Na ijulikane,
Na ijulikane wewe ni Mungu.
na ijulikane,
Na ijulikane wewe waweza.
na ijulikane
Na ijulikane watenda mambo makuu.
wewe Jehova.
Na ijulikane duniani kote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasongea mbele yako asubuhi ya leo tukilitukuza na hata kulihimidi jina lako. Tunasema wastahili na hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa siku ya leo ambayo umetujalia, tunashukuru na tunakupokea kwa shukrani. Twaja mbele zako tukikiri na kuungama dhambi zetu. Tunajua kwamba tumekukosea kwa njia nyingine ama kwa njia nyingine. Tuombe ya kwamba utaenda kutusamehe, utaenda kutusafisha na damu ya mwanakondoo ili dua zetu ziweze kufika kwako Baba. Tunakushukuru na tunasema wastahili kwa umbali huu. Baba, pia twalikabidhi taifa letu mikononi mwako, pia viongozi wetu tuwakabidhi mikononi mwako. Tuombe ya kwamba utawapa hekima na busara ili wakati ambapo watakuwa wakiongoza taifa hili wataliongoza kulingana na kadri ya mapenzi yako. Tunakushukuru kwa ajili umekuwa nasi hata wakati huu ambao tunapitia mambo magumu, wakati huu ambao tuna majanga mengi ambayo yanatukumba kama taifa na ulimwengu kwa jumla, likiwemo janga la virusi vya COVID-19. Tunaomba ya kwamba utatukomboa, tunaomba ya kwamba utatuponya kama taifa, tunaomba ya kwamba utatuponya kama ulimwengu, na ukifanya hayo yote sifa na shukrani zitakurudia. Tunasema wastahili. Pia tunakumbuka ambao wanapitia majanga tofauti, kuna ambao wana vyakula, wana malazi. Baba, tuwakabidhi mikononi mwako. Tunasema wastahili kupokea sifa na shukrani zetu. Pia Baba, kunao ambao ni wagonjwa, tuwakabidhi mikononi mwako. Kupitia mijeledi uliopigwa msalabani ulisema ya kwamba tutapokea uponyaji. Nenda ukawaguze, nenda ukawaponye. Pia kunao ambao wako na majonzi wakati huu kwa kuachwa na wapendwa wao. Nenda ukayajaze mapengo ambayo yameachwa, nenda ukawafariji, maana wewe ndio mfariji wa ajabu. Baba, pia kanisa twalikabidhi mikononi mwako wakati huu mgumu ambapo kanisa linafaa kusimama katika pengo. Nenda ukatuwezeshe ili tuweze kulielekeza taifa na ulimwengu katika mapenzi yako na katika neno lako. Baba, wakati huu tunapoendelea kujiandaa ili kulisikiza neno lako, twamkabidhi mnenaji mikononi mwako. Anapoenda kunena Baba, mtumie kama chombo ili tuweze kuyasikiza ambaye ungetaka tusikie asubuhi ya leo. Tunakutukuza na tunasema wastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru.
Bwana asifiwe. Wakati huu ni wa kusikiza tukisomoa masomo yetu yote mawili yakifuatana. Karibuni wasomaji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa jina ni Edward Komu. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nasimama kuwaletea somo letu la kwanza ya siku ya leo. Inatoka katika kitabu cha Mwanzo. Kifungu ni 39 tukianzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Na Biblia inasema basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwema na mwema. Akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Bwana abariki somo letu la kwanza.
3:23 na 24. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnatumikia Bwana Kristo. Bwana abariki somo lake la pili.
Mshukuru Mungu wetu kwa wema na fadhili zake ambazo ameweza kutupatia. Na siku ya leo tunapokuja mbele zake ili kuweza kupokea ujumbe wake, tunamshukuru kwa sababu yeye ni kimbilio na tegemeo letu. Kama tulivyoambiwa ni ya kwamba ibada ya siku ya leo inaongozwa na kanisa letu la Redeemer, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutuleta pamoja. Jina langu ni Peter Kanyi Mwaura, kwa ufupi Reverend PK, mchungaji wa parokia ya Bahati Martyrs. Na siku ya leo tunamshukuru Bwana kwa sababu ametupa nafasi ya kuweza kuja pamoja tukaweza kushirikiana katika neno lake. Na kila wakati Bwana anatuleta pamoja, hata ingawa wakati mwingine tunaona tu ni mambo ya kawaida, Mungu anatuleta akiwa na kusudi, kusudi la kunena nasi, kusudi la kutubadilisha, kutufanya jinsi apendavyo sisi tuwe. Na kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu yuko pamoja nasi. Nikiwakumbusha mada yetu ya mwaka imekuwa ni kuchimba visima. Na tumekuwa na mada kila mwezi kuchimbua visima, samahani, kuchimbua visima. Na tumekuwa na mada Kila mwezi, mada ya mwezi huu ambazo zote zinaandamana na hiyo moja ya mwaka ni ya ualili, ualili mwema. Ndivyo tumekuwa tukiongea juu ya ualili mwezi huu wote wa Julai, na tutaendelea leo na hata Jumapili ijayo, ndiye tukiingia mwezi wa 8 sasa tuanze mada ingine ya mwezi huo, lakini zote zinatuelekesha katika kuchimbua vizima, kwa sababu wakati sisi tunatenda kazi ya ualili na tunakuwa waalili wema, ni njia moja ya kuchimbua vizima ambazo zimefunikwa. Zilikuwa zimechimbwa lakini zikafunikwa. Na mada ya leo tunasema ni ualili wa yale tumekadhibiwa. Ualili wa yale tumekadhibiwa, na tutaomba kabla ya kuendelea. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako takatifu, kwa sababu kweli wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo, wewe ni msaada wetu. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii siku ya leo, tukaweza kuja mbele zako na kulisikiliza neno lako na pia kukuabudu asubuhi njema. Tunaomba Bwana ukanena nasi, neno lako likapata mahala katika roho zetu na likatubadilisha, likatufanya jinsi upendavyo sisi tuwe. So tunaomba Bwana mwongozo wa Roho wako Mtakatifu tunapolisikiliza neno lako, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Yes, tunasema ualili wa yale tumekadhibiwa na Mungu, ama yale tumepewa tukaweza kuyachunga, tukaweza kuyalinda. Na ni mambo yote ambayo tumepewa unaweza ukayafanya kwa ufupi ukasema ni wakati. Tumepewa wakati na Mungu, time tumepewa pia mali na Mungu, na pia tumepewa tumepewa tunaziita talent. Ni mambo ambaye sijui kwa Kiswahili hasa niseme nini vizuri, neno nzuri, lakini talent, mambo ambaye tumepewa na Mungu ya kuweza kutenda. Na haya mambo tunaambiwa ili tukaweza kuyatenda na tuwe waalili wema, tunaambiwa kama mwito wa ibada ambao umesomwa, ni lazima tuwe watakatifu katika, lazima tuwe waaminifu, samahani, waaminifu. Ni lazima tuwe waaminifu katika kutenda haya mambo, tukichunga masaa, tukichunga mali na hizo talent ambaye Mungu ametupatia, basi ni lazima tuwe waaminifu. Hivyo ndivyo neno la Bwana lina ya leo. Tukisoma neno lake Mungu, actually ukisoma kutoka kitabu ya Mwanzo kuendelea mpaka kitabu ya mwisho ya Ufunuo, utaona kuna mifano mingi sana imepeanwa ya watu ambayo walikuwa waalili wema, wale ambao walifanya kazi ya ualili wakiwa ni waaminifu. Kama tuliposoma wiki zilizopita, kuna hao katika kitabu cha Mathayo, hao watu watatu ambao walipewa mali na bwana yao. Mmoja akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2 na mwingine akapewa talanta 1, na yeye akaenda akawaachia wakachunga na wakafanya kazi na talanta ambazo wamepewa. Na tumeona wawili walifanya kazi mzuri, walifanya kazi na wakawa na mafanikio. Watano akaleta zingine 5, wa pili akaleta zingine 2, na wakawa hao ni waalili wema. Lakini watatu yeye hakufanya kitu, na kwa hivyo hakuwa mwalili mwema. So hao wawili ni mifano mizuri ambayo tunaweza soma nao, na pia katika yale ambaye tumesomewa kuna huyu ambaye ni Yusufu, pia naye tunaweza soma naye. Lakini kabla nifike hapo kuangalia mfano wa Yusufu, tunasema ni vizuri kujikumbusha ukweli moja ya kwamba Mungu ndiye mwenye mali yote, ndiye mwenye kila kitu ambacho kiko. Hata sisi wenyewe ni mali yake, na yale yote ambaye tunaiona, na kama vile nilivyosema hapo awali, hata yale hatujawahi kuona, yote ni Mungu, ni mali ya Mungu, sio yetu. Sisi kazi yetu tu ni kuchunga, ni kufanya kazi ya ualili, kuchunga mali, kuchunga ile ambaye ni ya Mungu. Na hata ingawa kwa mdomo sisi hukiri ya kwamba Mungu ndiye aliyeumba na mambo yote ni ya Mungu, lakini katika utendaji wetu, vile tunavyoishi, vile tunavyofanya mambo, vile tunavyoonekana, tunaonekana tofauti na vile tunavyosema kwa midomo yetu. Kwa sababu vile tunavyoishi na tunavyokaa actually ni kama mali ni yetu, sio ya Mungu. Na kwa hivyo tunataka tuieneze vile sisi tunavyotaka, vile tunavyofikiria, badala ya kutazama na kuangalia vile Mungu wetu anavyotaka tuseme. Katika kitabu ya Mwanzo, actually the very first verse, ndiye mstari wa kwanza kabisa wa Biblia, unasema pale mwanzo Mungu aliumba dunia na mbingu. Aliumba actually mbingu na dunia. Kwa hivyo mbingu na dunia ni za Mungu, kwa sababu huwezi ukasema kile ambacho haukuumba ni chako. Mungu ndiye aliumba, na kwa hivyo mali yote yote ni ya Mungu. Na pia katika kitabu ya Zaburi, nataka kusoma Zaburi 24, nitasoma mstari wa kwanza, inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na yote na wote wakaao ndani yake, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliyethibitisha. Kwa hivyo tunasema mali yote, nchi na yale yote inayoishi pale, mimea, wanyama na sisi binadamu, sisi wote ni mali yake Mungu, na hatuwezi tukasema ni yetu sisi wenyewe. Na hiyo mali na hata sisi wenyewe ndiye tunaambiwa tunatakikana tuwe watakatifu na pia waaminifu tukitenda kazi ya kuchunga na kufanya jinsi Mungu anavyotaka. Na kwa hivyo nataka tuangalie tu mfano wa Yusufu. Yusufu tunamjua sana. Tunaambiwa Yusufu alikuwa ni mwana wa 11 wa Yakobo, na alikuwa ni mwana wa kwanza wa bibi Yakobo ambaye alikuwa anaitwa Rachel. Na Yusufu tunajua alipendwa sana na baba yake. Actually Biblia inasema zaidi ya vile alivyopenda hawa na wengine. Na alipendwa kwa sababu ya vile alivyoishi, vile alivyokaa katika hali ya utakatifu, katika hali ya uaminifu, kufanya mambo vile inavyotakikana ifanywe, ikamfanya baba yake ampende zaidi ya watoto wengine. Na ukiangalia maisha ya Yusufu utaona haya mambo ni ya kweli sana. Yeye aliishi kulingana na vile mtu anatakikana aishi. Hata alikuwa anawasema ndugu zake wakienda huko na wafanye yale ambayo hawakutakikana wafanye, yeye aliwasema kwa baba yake. Sio kwa sababu aliwachukia, aliwasema kwa sababu alitaka waishi na wakae jinsi wanavyohitajika kuishi. Tunaambiwa kitu kimoja, Yusufu alikuwa ni mtu ana uungu ndani yake, alikuwa na uungu ndani ya maisha yake. Na ili tuwe wawalili wema ambao watamfurahisha Mungu, ambaye watafanikiwa na wafanikishe wengine, ni lazima tuwe na uungu ndani yetu. Mtume Paul alikuwa anaambia muniige kama vile nami naiga Kristo. Kuwa na uungu ni kusema unamuiga Mungu, unaishi kama vile Mungu anavyoishi, unatenda yale Mungu anayefurahia na yale anapenda. So unakaa Ni kama hata kama labda sio kweli kusema hivyo, yani watu wakikuona wanaona Mungu, kwa sababu wewe umekuwa ni mfano mwema wa kuonyesha jinsi Mungu alivyo. Wewe sio Mungu, lakini unakuwa ni kama ni mfano mwema wa kuonyesha jinsi Mungu alivyo, watu wakikuangalia. So Yusufu alikuwa na uungu ndani yake, na kwa hivyo akawa mwalili mwema, na ndiposa hata alisema hawa ndugu zake, kwa sababu alitaka wao aliona hao hawakai jinsi Mungu angetaka wakae, na kwa hivyo anawasema ili waongeleshewe na maybe waadhibiwe kidogo, ndiye wakae vile Mungu anavyotaka katika maisha yao. Tukiwa waalili wema, tutafanya mambo, tutachunga time ambayo Mungu ametupatia, wakati kimungu, jinsi Mungu anavyotaka. Tutachunga mali ambayo Bwana ametupea na sisi wenyewe vile Mungu angetaka ziwe, na pia hata talent ambazo Mungu ametupatia. Na kwa hivyo hatuwezi tukawa waalili wema, waalili ambaye watafanikiwa kama hatuna uungu ndani yetu. Na ni vigumu sana kusema uko na uungu ndani yako kama hujampokea Bwana Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Hapo ndiye hii inaanza kumpokea, kumruhusu Yesu Kristo aingie ndani yako, kwa sababu huwezi ukawa na uungu kama huna Mungu mwenyewe. Jambo la pili ambalo tunalisoma kutoka kwa Yusufu ni ya kwamba tunaambiwa Mungu alikuwa pamoja na yeye. Kusoma mstari wa pili na watatu inasema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Na hivyo ndivyo Mungu anataka. Mungu anataka kuwa pamoja nasi kila wakati, lakini wakati mwingi sisi tunakataa, sisi tunatoroka, tunamuondokea. Yes, anataka awe nasi, anataka atembee nasi, anataka awe kiongozi wa maisha ya maisha yako. Na ukifanya hivyo, kama vile tunaona kwa huyu mtumishi wa Mungu Yusufu, alibarikiwa kwa sababu ya kufanya hivyo. Na akafanikiwa sana. Yeye akaendelea juu. Maisha ya Yusufu, hata ingawa wakati mwingine alionekana kama anaenda chini, lakini kwenda chini ilikuwa ni kama ni ngazi ya kumpeleka hapo juu. Kwa hivyo yeye alienda tu akinawili katika maisha haya, na baadaye hata akawa second in command, akawa kiongozi katika nchi ambaye ni ya ugeni kule Misri. Ni kwa sababu alikuwa na Mungu na Mungu alimuongoza, naye anamsikiliza na anafuata. Wakati Mungu ako na wewe, unamfuata, unamsikiliza, naye anakuelekesha mahali unatakikana uwe, na unanawili na mambo yako inaendelea vizuri. Hivyo ndivyo tunamuona huyu mtumishi wa Mungu Yusufu, maisha yake ikitendeka. Jambo la tatu tunaambiwa yeye alipata kibali. Alipata kibali ama alikubalika machoni pake Mungu. Katika mstari wa 5 tunaambiwa Yusufu alikubalika, alipata kibali machoni pa huyu mkubwa wake Potifari, na akakubalika machoni pake. Ili ukaweza kukubalika mbele ya macho ya watu, ni lazima uwe umekubalika machoni mwa Mungu. You have favor in the eyes of the Lord before you can have favor in the eyes of human being. So ili akubaliki na huyu mkubwa wake, ni lazima alikuwa amekubalika na Mungu kwanza. The favor of God. Kuwa na kupata kibali na Mungu ni jambo la muhimu sana. Na huwezi ukawa mwalili mwema kama hujakubalika na Mungu. Kwa sababu kama unachunga mali yake ni lazima ukubariki, upate kibali kwake, ndiye ukaweza kuchunga na kueneza vizuri vile inavyotakikana katika uhalili wa mali yake Mungu. Na kwa sababu ya kukubalika, tunaambiwa yeye alibarikiwa Na pia akabarikisha nyumba ya huyu mkubwa wake. So wakati tumekubalika na Mungu, wakati tumepata kibali kwa Mungu, yes, sisi tunakuwa ni wa kubarikiwa na pia tunabarikisha wengine wale ambaye wako katika maisha yetu ama wale tunakutana nao katika. Na labda swali unatakana ujiulize na ninataka nijiulize, je, mimi ni baraka kwa watu wengine? Of course wengine sio baraka kabisa kwa wengine. Lakini tunatakana tuwe baraka kwa wengine. Hata kama ni hapa kanisani unakuwa baraka kwa wengine. Hata kama ni nyumbani unakuwa baraka kwa wengine. Hata kama ni mahala pa kazi unakuwa baraka kwa wengine. Nilikuwa naongea na rafiki yangu ambaye ni jirani na ako na dada yake ambaye ako hospitalini, anahitajika aende apasuliwe. Na kwa hivyo walihitajika damu, walihitajika wapeleke watu hospitali wakatoe damu. Na akaita familia, familia hawakuwa tayari. Kuna mjengo anajenga mahali, so alienda kwa mjengo na akaambia hao watu wanafanya kwa mjengo, na wakasema sisi tutaenda. Walienda wote ambao wanamfanyia kazi ya mjengo, na nikamwambia hao watu lazima uwe unaishi nao vizuri. Yes, wewe umewapa kazi, lakini ili wakaweza kukubali kwenda kupeana damu kwa dada yako ni lazima uwe unaishi nao vizuri. Hivyo ndivyo tunavyotakikana kufanya, tuwe baraka kwa wengine. Hawa wafanyakazi ili waweze kukubali kwenda kupeana damu, ni lazima huyu mtu, huyu rafiki yangu awe ni baraka kwao, ndiye nao wakakubali. So tunakuwa tunabarikisha wengine. Tunaambiwa kwa sababu alikubalika, Mungu akamsaidia kuwa na mtu, akampatia njia nzuri za kutazama, za kulinda mali ya bwana wake. Pia alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, na ili uwe mwalili mwema huwezi ukakaa. Kuna watu tu wanataka kukaa, hawataki kufanya kazi. Wanataka tu, wanatarajia mambo itakuja kama vile mana ilikuwa inatoka juu inakujia wana wa Israeli. Hivyo ndivyo watu wengi sana wanataka, lakini huwezi ukabarikiwa kwa njia hii. Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yetu. Lazima utoke, haijalishi iko kidogo namna gani, lakini umetoka na unafanya. Na ndivyo tunaona watu hapa Gikomba, moto unakuja unachoma na wanarudi tu. Kama sasa tumeambiwa wamebomolewa, na saa zingine utaona watarudi tu kwa sababu wamejua, wametambua ni lazima wafanye kazi na mikono yao ili wakaweza kubarikiwa. Na Mungu hubariki watu wakati wanafanya. So tunatakikana tufanye kazi, na sio tu kufanya kazi kwa bidii, pia tunatakikana tuwe waaminifu. Kama umepewa mahali ukachunga, wewe kuwa mwaminifu, usiibe mali ya watu wengine kama vile watu wamezoea hapa kwetu Kenya. Wewe chunga mali na uwe mwaminifu. Ile yako ni yako, ile sio yako sio yako, ili ukaweza kuwa mwalini mwema. Na jambo la nne tunaambiwa Yusufu, yes, alikuwa mwaminifu, pia alikuwa ni mwenye haki, alikuwa ni mtakatifu, tunasema Kiingereza faithful and righteous. Yeah, alikuwa na utakatifu ndani yake. Na tunaona hata wakati majaribu yalimkujia, ukisoma ile mistari tulisomewa, tunaambiwa Yusufu alikuwa na sura nzuri, alikuwa ni kijana wa kupendeka. Na wakati alifika katika ile nyumba ya mkuu huyu Potifari, pia akapendeka na mke wake, na mke wake anataka alale na yeye, lakini kwa sababu ya utakatifu wake akasema siwezi, siwezi kwa sababu wewe sio mke wangu, siwezi nikalala na wewe. Na sijui ni wangapi wanaweza kusimama na waseme hivyo, waseme siwezi fanya hii kwa sababu hii sio, siwezi chukua hii mali kwa sababu sio yangu. Yes, siwezi kukuguza kwa sababu wewe sio wangu. Labda ni wachache, lakini ukiwa huwezi ukasimama imara na ukatorokea majaribu, basi wewe huwezi ukawa mwalini mwema, kwa sababu katika hali ya ualini kuna majaribu na majaribu ni mengi.
Yes, majaribu ni mengi, lakini ukisimama na ukiwa na Mungu anakupa nguvu za kutorokea, anakupa nguvu za kukataa dhambi na ukakaa vile Mungu anavyotaka uwe. Yusufu tunaambiwa yeye alijua mahala pake, alijua mahala pake. Yeye alijua ni nani katika ile nyumba, alijua yeye sio mwenyewe, yeye tu, hata ingawa kila kitu kilikuwa kimeachiliwa mikononi mwake, lakini yeye alijua yeye sio mwenyewe. Yeye kazi yake ni kuchunga, kazi yake ni kuendesha biashara za mkuu wake. Na ndiposa anaambia huyu mke, wewe mambo yote nimeachiliwa isipokuwa wewe, kwa sababu wewe ni mke wa huyu jamaa, na kwa hivyo siwezi nikakuchukua. Hiyo sio mahala pangu na siwezi tenda hayo. Na lastly, Yusufu alijua ya kwamba yeye anamtazama Mungu, ama ni Mungu anamtazama, sio watu. Sio watu. Alisema yeye ataajibika kwa Mungu, sio kwa watu. Alijua ataajibika kwa Mungu, sio kwa watu. Na diposa hata hapa kama sasa ukiangalia hii story, walikuwa wote wawili kwa nyumba. Na kwa sababu hiyo alikuwa ni mkubwa, lazima hiyo nyumba ilikuwa ni kubwa, ilikuwa na rumu nyingi. Wangetenda haya mambo labda bila mtu kujua yoyote, kwa sababu ni lazima maybe hata huyu mke awe alikuwa amefukuza wengine wafanyakazi hawakuwa karibu, na labda wangefanya na hakuna mtu angejua wamefanya. Lakini huyu Yusufu akajua hata kama watu hawatajua, Mungu mwenyewe atajua. Na kwa sababu mimi naajibika kwa Mungu, siwezi nikatenda haya. Tukijua haya mambo yatatusaidia sana katika kazi ya ualili, tukijua tunaajibika kwa Mungu, kwa sababu jicho la Mungu kama neno linasema liko mahala pote. Hakuna mahali unaweza jificha utoroke na uso wa Mungu. Everywhere you go, Mungu yuko pale. Na ukijua hivyo, hii itatusaidia sana. Ukifanya kazi ya ualili, iwe ni kanisani, iwe ni kwako nyumbani, iwe ni mahali umeajiriwa, basi utafanya ukijua Mungu anakuona. Na kwa hivyo utafanya yale yangependeza Mungu, kwa sababu huwezi. Lakini saa zingine ni kama tunapotewa na akili ya kujua Mungu anatuona, kwa sababu ukiona yale mambo wanafanya ni kama kweli hawatambui ya kwamba ni kama Mungu ni kipofu. Mungu sio kipofu. Mungu anaona. Hata wakati ananyamaza si ati haoni, labda ni muda tu amekupea ukaweza kujirudia na ukaweza kutubu na ukaendelea, si kwa sababu hakuoni. Kwa hivyo tuwe waaminifu katika hali ya ualili, tukichunga mambo ambayo Bwana ameleta katika maisha yetu. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako, tunakushukuru na tunakwambia ni asanti, kwa sababu kweli umezidi kutuongoza na umezidi Bwana kututendea mema. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo linaendelea kutufunza ya kwamba sisi ni waalili na tunahitajika kuwa waalili ambaye ni waaminifu, waalili wema ambao wataendesha kazi yako jinsi upendavyo. Tunakushukuru kwa yote. Tupe nguvu na utuongoze kwa Roho wako Mtakatifu, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Yes. Kabla ya kumaliza ibada yetu ya siku ya leo, tungetaka kuomba ni kwa ajili ya sadaka ambazo tumeleta, fungo la 10 na sadaka ambazo tumeleta mbele zake Mungu. Wengine tunajua mmetoa na wengine wanatarajia kutoa, na kuna namba yetu ya 196121. Ukituma hiyo pesa kwa M-Pesa itakuja kanisani na itasaidia kazi ya huduma, kwa sababu huduma inaendelea. Na kwa sababu tunaambiwa sio yetu, ni ya Mungu, basi ile ambaye anahitaji tuleta katika nyumba yake ni vizuri tukaweza kutenda hayo, kwa sababu katika kufanya hivyo tunakuwa ni watu wa kubarikiwa. Hebu tusimame na tuombe kwa sababu ya sadaka. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunaliabudu jina lako. Umetubariki na baraka za aina mbalimbali, na zingine tunafurahia kwa sababu Bwana hujatunyima nafasi ya kufurahia.
Lakini kuna yale wewe unatuamuru tukaweza kuirudisha ama kuileta katika nyumba yako ikaweza kutenda kazi ya huduma. Tunakushukuru kwa zile fedha ambazo zimetumwa na watumishi wako na zile ambazo zitatumwa zikiwa ni fungo la kumi na pia zikiwa ni sadaka, tukitii neno lako ukazibariki, nasi pia Bwana ukatubariki, na hata kazi zitatenda ukaibariki. Tunakushukuru kwa yote, kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Na sasa amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe nanyi sasa na hata milele. Amen. God bless you.
Bwana asifiwe. Sasa tumefika mwisho wa ibada ya Kiswahili. Baraka za Mungu ziambatane nasi. Aliyekuwa akiongoza ni Fresia Nyambura Wachira ambaye ameokolewa na Bwana, anaenda mbinguni kwa imani. Amen.